Kaunti ya Kwale ambapo shughuli za masomo katika shule ya upili ya Mwamgunga eneo la Tsimba huko Golini kaunti ya Kwale zimesitishwa baada ya wanafunzi kugoma. Wanafunzi wanalalamikia nyongeza ya karo pamoja na chakula kisichofaa na ukosefu wa maji shuleni humo. Wanafunzi hao walikuwa wameandamana, wazazi walifanya maandamano na kutatiza shughuli za uchukuzi katika barabara kuu ya Kombani kuelekea Kwale mjini katika eneo la Tsimba. Nick Gitonga alikuwepo katika maandamano hayo, hapa taarifa yake.
Wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Mwamgunga pamoja na wazazi wametatiza shughuli za usafiri katika barabara ya Kombani Kwale katika eneo hili la Tsimba kwa kugoma kutokana na kile wanachodai ni kuongezwa kwa karo bila ya kushirikishwa.
Mwanangu yuko form 3. Nilimlipia mwanangu fee mwaka mzima hiyo form 3. Akamfukuza mwanangu, niambia mwanangu yuwadaiwa. Akaingisha tena basari nyingine ya 3,000. Hiyo mpesa yenye iko hapo na paka leo niambia mwanangu ana deni. Hii wiki yote mwanangu hali yuaje nyumbani na njaa.
Kuna mwingine alikuja kwangu, alikuwa na prepayment 2020. Nakumbuka kulikuwa na COVID, kwa hivyo ikawa hakuna tena school fees. Lakini saa hizi ile pesa alikuwa anadai ndio anaambiwa yeye ndio anadaiwa.
Wanafunzi wakilalamikia kutopata huduma hitajika ikiwemo chakula na maji.
Hata vyoo vimefungiwa, maji ya vyooni yamekatwa, wasitumie maji kwa vyoo. Kama watakwenda kwa vyoo watafute maji kwao waende nayo, ili waende nayo.
Saa nyingine watoto wanaenda hivi hivi bila kufanya practicals, na kwa saa hizi kwa machungu zaidi watoto wangu wa form 4 na form 3 hawawezi kufanya practicals. Watoto wamewekwa lab, watoto wangu watafanyia wapi practicals? And this is second term, they have to do their mock exams.
Shughuli za usafiri katika barabara ya Kombani kuelekea Kwale mjini katika eneo la Tsimba zilitatizika kwa zaidi ya masaa matatu, ikichukua juhudi za gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya kusitisha mgomo huo na kuahidi kufanya mazungumzo na Wizara ya Elimu ili kusuluhisha mzozo huo.
Tushaenda kwa education office, tushaenda kwa TSA, tumeenda kwa regional director Mombasa, lakini wamekuwa kimya.
Malalamishi yenu yale mmenielezea nayapeleka moja kwa moja kwa mkurugenzi wa mambo ya elimu ili aweze kushughulikiwa mara moja. Nafikiri hii ni jambo ya dharura ambayo tunahitaji kuishughulikia sasa hivi. Kwa hivyo tunapotoka hapa tunaondoka na dharura hiyo kwamba lazima tutafute suluhu ambayo italeta uwiano katika usimamizi wa shule hii ya Mwamgunga Secondary School.
Hata hivyo, mwalimu mkuu Windrose Mwaniki amepuuzilia mbali madai ya wazazi na kudai kwamba ni wazazi hawalipi karo wakati unaofaa.
Hawataki kulipa fee hao wazazi, full stop, hakuna kitu kingine. Si mtu atokezee tu aseme ni mimi, tuone ni nani. Hakuna. Hiyo ni kitu alipanga kitambo ika backfire.
Nick Gitonga, runinga ya Citizen, Tsimba, kaunti ya Kwale.